Sauli ni kiongozi wa nchi, aliogopa. Alisema bado katoto kadogo anapigana, anasema nisikilize, mimi mtumishi wako nimeua simba na dubu. Mfilisti huyu ampiga. Alipompiga Mfilisti yule, Daudi ndio sifa zikaenea, akaanza kuimba, hey, Daudi, Daudi ndo akajulikana. Geuza matatizo kuwa fursa. Nikwambie siri moja, watu wote waliofanikiwa ni wale ambao wanageuza matatizo kuwa fursa, changamoto kuwa fursa. Hii ndio siri ya wafanyabiashara, lazima muelewe. Akiona mahali kuna shida nafanya na wafungulia, maanake matatizo yenu kwake ndio biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu hakuna kisima cha maji, anakuja mtu anachimba kisima anauzia maji. Tatizo lenu hakuna maji, lakini yeye ameona tatizo lenu kama fursa. Yeye anaingiza nini? Nyinyi mna shida ya nini? Si mmeelewa? Kwa matatizo tulionayo ndio fursa. Kwa kuna muda Mungu anatupitisha kwenye hizo hali ili aionyeshe thamani ulionayo. Tuliangalia habari ya Yefta hapa ile Ijumaa, niwaambie. Amezaliwa kwenye familia ambayo mama yake alikuwa ni kahaba. Lakini kuna thamani ya ushujaa ambayo Biblia imemtambua alikuwa nayo. Hiyo thamani ilikuwepo ndani yake. Nisikilize. Mazingira uliozaliwa hayawezi kuua thamani yako. Watu wengi tumejidharau kwa sababu ya familia tulizotoka. Umepewa historia yako hapo, inawezekana ukaambiwa kabisa mama yako labda alifanyiwa unyama huu na huu, ndio umezaliwa, afu na umejikataa, umejikinaa. Nisikilize. Thamani yako haiwezi kuzuiwa na kitu chochote unachokipitia saa hii. 2000 inaweza ikawa chafu ikachafuka, lakini thamani ya 2000 iko pale pale. Noti inaweza ikawa imechakaa, lakini thamani yake iko pale pale. Si utaelewana watu wa Mungu? Ukichukua 2000 mpya na iliyochakaa, kwa nje imechakaa, lakini kwa thamani ziko sawa. Tunaelewana watu wa Mungu? Inawezekana kweli umechakaa, nakubaliana na wewe, lakini thamani iliyoko ndani yako ni kubwa kupita maelezo. Inawezekana mimi nisione thamani iliyoko ndani yako. Inawezekana kanisa lisione thamani iliyoko ndani yako, lakini hicho kisikufanye ukaanza kuidharau hiyo thamani iliyoko ndani yako. Kuna watu wengi tumejidharau kwa sababu gani? Watu wanaotuangalia na sisi tumechukua mitazamo yao. Acha kujitazama kama watu wanavyokuona, maana Mungu haangalii kama wanadamu wanavyotazama. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo jambo la pili tukasema ni hicho. Jambo la tatu kwamba Mungu anataka ionyeshe thamani yako. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niongee kitu kimoja leo. Kuna kitu kitakusaidia sana unapopita kwenye changamoto ambacho mara nyingi kinajenga shukrani. Ni ishu ya kusifu na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Unapopita kwenye changamoto, utengeneze moyo wako uwe na ibada ya kusifu na kuabudu. Mimi nimefuatilia nyimbo nyingi sana za watunzi wengi sana. Asilimia kubwa ukimkuta mtu ametunga nyimbo akiwa kwenye matatizo, hiyo nyimbo haitamgusa tu yeye, itakuja kugusa hadi maisha ya watu. Unapita kwenye situation fulani ngumu, unashindwa kuomba, uko pale nyumbani kwenye redio yako, weka nyimbo za kumwabudu Mungu, alafu lazimishe moyo wako umwabudu Mungu hata kama nguvu ya kuomba hauna. Iko nguvu kubwa sana ya shukrani kwenye kusifu na kuabudu. Kuna watu wengi sana wamevuka kwenye vikwazo kwa sababu tu waliutengeneza moyo wao uwe na mwabudu Mungu. Ngoja tuone mfano. Tanielewa. Fungua kile kitabu cha Matendo. Tuone mfano. Biblia inasema hivi, kitabu cha Matendo ule mlango wa 16 kuanzia mstari wa 16. Kitabu cha Matendo ule mlango wa 16 kuanzia ule mstari wa 16. Matendo ya Mitume mlango wa 16 Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Petro. Nataka usome vizuri sana hii habari uielewe vizuri. Angalia, huyu kijakazi akamfuata Petro, Paulo na sisi, akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Mmekiona hiki kitendo ambacho Paulo alifanya? Alifanya nini? Alimwombea huyu ndugu, si ndio? Huyu ndugu akapona, si ndio? Tunaelewana watu wa Mungu? Nataka tuelewane hapo ili kufika kusini muweze kuelewa vizuri. Alimwombea jamaa mwenye pepo, huyu mwenye pepo akapona. Angalia mtasari ufuate. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakaenda kwa makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu. Jambo la kwanza walifanyiwa, walivuliwa nguo zao kwa nguvu. Wakatoa amri wapigwe bakora, wakapigwa na bakora. Kwa nini? Walimponya mtu mwenye pepo. Angalia kesi ilivyotengenezwa sasa, walipopelekewa kwenda kushtakiwa. Hawa jamaa wakaunda kesi nyingine, mashtaka mengine. Wanasema hivi tena, wanatangaza habari za desturi zilizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawamwamuru mlinzi wa gereza awalinde. Wakakamatwa wa jamaa wakawekwa gerezani, na kuna mlinzi mmoja special aliweza kuwalinda hawa jamaa. Angalia tena kinachoendelea. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani. Yaani sio tu gerezani, kwa kuwa kuna chumba maalum kwa ajili yao, wakafungwa huko. Kisa nini? Wamemwombea tu mtu akapona. Hawakuishia hapo jamaa. Naye akisha kupata akawatupa katika chumba cha ndani. Angalia, akawafunga miguu kwa mkataba. Wakafungwa miguu. Yaani wamewekwa gerezani. Gerezani alipowekwa ni kwenye chumba cha ndani. Halafu angalia, wakafungwa tena na miguu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naupenda sana huu mstari wa 25. Anasema hivi, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisikilize kidogo. Hawa jamaa
Walipofungwa chumba cha ndani, walipokamatwa wakasingiziwa kesi, hauoni wa jamaa wakibisha, wakawekewa na mashtaka ya uongo,
hauoni hawa jamaa wakibisha, walinyamaza tu kimya. Wakawekwa kwenye chumba cha ndani, hauoni jamaa wakipambana, walinyamaza tu kimya. Wakafungwa miguu, hauoni jamaa wakipambana. Lakini sikiliza, hawa jamaa kitu ambacho walikitengeneza, waliutengeneza moyo wa ibada kwa Mungu. Katikati ya kusingiziwa, katikati ya mashtaka ya uongo, katikati ya kile kikao cha familia kilichokaa kimekujadili, ndugu wamekaa wameunda vitu vya uongo kwenye familia. Inawezekana kanisani umeundiwa kakesi, watu wamekaa na vikao, wamekujadili, wamekusimamisha hata kwaya usimbe. Nisikilize, Hawa jamaa katika hayo mazingira hauoni wakipambana, wako gerezani. Biblia inasema hivi, panapo usiku wa manane hawa jamaa wakaamka wakaanza kumsifu na kumwimbia huyu Mungu. Walikuwa wanatengeneza nini? Walikuwa wanatengeneza moyo. Usiangalie hali walionayo kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na ndio maana nikwambie kitu kimoja, katika hali unayopita tunza sana moyo wako kwenye baadhi ya maamuzi. Inawezekana kuna mashtaka mengi hapo, tunza moyo wako kwenye baadhi ya maneno yanayotamka, kwa sababu inawezekana katikati ya kesi ya kusingiziwa unaweza ukatamka neno ndio ukajikuta umeharibu zaidi kuliko ungenyamaza. Kuna muda mwingine ukimya ni jibu. Tulikuwa tuna somo moja pale mtaa Yerusalemu, nasema spiritual battle, vita vya kiroho. Nikawaambia hivi, kuna muda mwingine maadui zako utawashinda na ukimya ulionao. So kila vita ni ya kupambana. Kuna vita nyingine utazishinda kwa kunyamaza. Sio nakusingizia kila siku, we nyamaza tu, we nyamaza. Sio wamekuchafua sana, nyamaza. Kuna muda ukimya wako utawajibu, kwa sababu katikati ya kupambana unaweza ukajikuta ndio umeharibu zaidi. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Alafu angalia, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Jamaa wafungwa wengine wamekaa sasa, hawa jamaa akili hawana kweli yani. Wamesingiziwa kesi, alafu wamekaa wanamsifu huyu Mungu. Kuna muda tabasamu katikati ya maadui zako, tabasamu lako ni sindano kwao. Hakuna kitu kibaya kwa adui uliye naye kama kumuonesha adui yako machozi. Sio tunaelewana? Yaani kuna muda wanakusingizia, wewe tabasamu tu mbele yao. Alafu panapo usiku wa manane, amka omba, lia na Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna muda watesi ulionao ni wengi, wanakaa na vikao, wanajadili hiyo ndoa yako ilipofika, na pengine uliwategemea kwamba ndoa waombaji wenzangu nitawapa siri ya kwamba ndoa yangu kuna mahali inapita, naomba mnisaidie kuomba. Unakuta hayo maneno yako mtaa pili yamezagaa. Ukianza kuwaza ni wapi yametokea, unakuta ni kwa wapendwa wenzio. Na nisikilize, usianze kujibizana na watu kwa ajili ya mahali unapopita. Nisikilize, panapo usiku wa manane, Paulo na Sila waliamka usiku wa manane, hawakutaka kupambana na watu. Hawa jamaa walimsifu Mungu kwenye nyakati ambazo hawakuwa na gitaa, hawakuwa na kinanda, hawakuwa na ngoma, mikono yao peke yake ilitosha kumwabudu huyu Bwana. Niangalie, mazingira yasikuzuie kumwabudu Yesu uliye naye katikati ya vita ulionayo, katikati ya watesi ulionayo. Hayo mazingira yasiue moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu mmoja hapa ambaye umekataa kuja kanisani kwa sababu ndoa inapita mahali pagumu sana. Naongea na mtu ambaye walikusengenya sana kanisani, alafu ghafla ukaacha kuja kwenye ibada. Haujajua Mungu ambaye unamwabudu wewe. Hatuja hapa kuabudu watu, tunakuja hapa kumwabudu Mungu. Acha maneno yao yaendelee, acha vikao vikae, lakini unapokuja kanisani tunauangalia ule msalaba, kwa sababu kwenye msalaba ndipo kuna amani yetu, kwenye msalaba ndipo kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Paulo na Sila hawakuangalia kwamba hao jamaa wametusingizia, hawakuangalia hilo, hawakuangalia kwamba hao jamaa wametuvua nguo, hawakuangalia hilo, hawakuangalia kwamba hao jamaa wametuaibisha, walichoutazama, Yesu umetupa hii neema ya kuingia hapa gerezani, hatutaacha kukuabudu, hatutaacha kukuimbia. Huo moyo wako msifu Bwana katikati ya gereza ulilopo, katikati ya vita ulionayo. Tengeneza moyo wa ibada kwa Mungu, tengeneza moyo wa shukrani kwa Mungu bila kuangalia mazingira yaliyokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambieni, ukiutengeneza moyo kwenye hizo nyakati, kuna kitu kinakuja kutokea. Ngoja nikuonyeshe nini kilitokea. Angalia ule mstari wa 26. Ghafla pakawa tetemeko kuu la Hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Angalia, vifungo vya wote, wafungwa wote waliokuwa gerezani. Tuelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haujanielewa. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikia. Hawa wanawasikiliza hawajui kwamba na wao kufunguliwa kwao kunategemea hii sifa ya jamaa wanaifanya. Okay, hebu taratibu. Hivi tumesoma vizuri hapo? Jamaa walifungwa miguu, lakini usiku wakaamka wakaimba, sio taratibu, hadi wafungwa wengine wakawa wanasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maneno yaliendelea hapo kwa wale wafungwa, wasema ni hawa, yaani huyu mama kila siku asubuhi kwenye ibada, yaani huyu mama fellowship umkosi, lakini angalia biashara yake inavyoyumba. Nisikilize, ukisikia hayo maneno, mama yangu kaza kuja kwenye ibada. Yaani huyu ndoa yake kila siku inamsumbua. Narudia tena, inawezekana wasitoke mbali, ni wafungwa wenzio hapo. Inawezekana wasitoke mbali, ni wapendwa wenzetu tunawaomba nao. Si umenielewa vizuri? Wanajua unapopita, wanajua wanaokaa na vikao, na kuna muda ulisikia walikujadili, moyo unakuuma. Nisikilize, tengeneza huo moyo. Si unaelewana watu wa Mungu? Si tunaelewana? Si unaongea na nani hapa ambaye umekata tamaa kwa ajili ya maneno ya watu? Kuna watu wamekata tamaa kwa ajili ya maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Maneno yakiwa mengi, amka usiku wa manane, lia na Mungu, alafu wewe waache tu. Waache tu endelee kuongea. Hawajajua kwamba muujiza wao upo kwenye hicho unachokipitia. Hivi hii habari mkiendelea kuisoma, hapa alikuwa kuna mtu anatafutwa akaponywe. Aliyekuwa anatafutwa hapa alikuwa yule mlinzi wa gereza, ndio alikuwa anatafutwa. Hamjanielewa nyinyi watu? Yaani kuna muda Mungu anakushusha chini ili uende kukutana na mtu aliye chini umsaidie, kwa sababu kwenye level ulionayo huyo mtu hauwezi kukutana naye. Nyinyi watu, kuna watu wako magerezani wamefungwa, walisingiziwa kesi, lakini kule magerezani ndio wachungaji. Kazi zao zikiisha watu wanatoka misamaha ya rais. Yaani sio kwamba wao walipenda kwenda gerezani, ila hatima walioibeba, wale purpose walioibeba. Ila ngoja nikuonyeshe hii habari, ni watu wa Mungu, utaelewa vizuri. Yule mlinzi wa gereza kuna kitu alikisema. Angalia, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Angalia sasa ule mstari 27. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua. Unaona? Yule aliyewekwa kukulinda ili biashara yako isikue, huyu ndio Mungu anamtafuta. Huyu mlinzi aliwekwa kuwalinda Paulo na Sila gerezani. Jamaa wameamka wanamsifu Mungu, milango imefunguka, mlinzi anastuka, anakuta magereza yote yako wazi. Jamaa akafuta upanga wake, akataka kujiua yule mlinzi. Sikia kitu ambacho aliambiwa. Ila Paulo akapaza sauti. Angalia mstari wa 27. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Angalia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, maana sisi sote tuko hapa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watendee mema wale ambao wanawaudhi, waombeeni wale ambao wanawatakieni mabaya. Usilipe ubaya kwa ubaya, lipa wema kwa ubaya.
Yesu alisema, Bwana asifiwe watu wa Mungu. Alipoulizwa, imesikia imeandikwa jino kwa jino, akaambia jino kwa jino ni Agano la Kale, ila mimi nawaambia msilipe mabaya kwa mabaya, watendeeni mema wanaowaudhi. Narudia tena, kuna wengine bila mabaya yao usingefika hapa tulipo. Kuna wengine tumefika hapa tulipo kwa sababu kuna watu walitutendea mabaya, yakatupa hasira, yakatupa bidii.